Napenda kutoa rai kwa kila mwananchi wa Tanzania kushiriki katika uhifadhi wa tabaka la ozoni na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuepuka kuingiza nchini gesi zilizopigwa marufuku na vifaa vinavyotumia gesi haribifu kama vile majokofu na viyoyozi vilivyotumika, yani ile mitumba. Ununuzi bidhaa zilizowekwa nembo rasmi isemayo ozone friendly au low global warming potential au yaani sahibu wa ozone au uwezo mdogo wa kuchangia ongezeko la joto duniani. Na tatu, kuepuka kutupa ovyo majokofu ya zamani ama vifaa vya kuzimia moto vyenye kemikali zinazobomoa tabaka la ozone au kusababisha ongezeko la joto duniani. Hivyo, kupitia kwenu wanahabari, naamini elimu hii muhimu itaendelea kutolewa kwa jamii ya Watanzania ili kuongeza ushiriki wao katika utekelezaji wa jukumu hili muhimu la kulinda sayari yetu. Kwa haya machache katika kuelekea siku ya ozone tarehe 16 mwezi Septemba, niwatakie maadhimisho mema ya siku ya kimataifa ya tabaka la ozone mwaka 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.